Eneo ni Kalambo mkoa wa Rukwa, kusini magharibi mwa Tanzania, kwenye hafla ya uzinduzi wa jengo la halmashauri ambayo kwa heshima kubwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atazindua jengo hili la halmashauri ya wilaya ya Kalambo ambalo litaenda kusaidia kwa kiwango kikubwa maendeleo ya wananchi wa Kalambo. Litahudumia wananchi mbalimbali ambao watahitaji huduma hapa za wilaya. Jengo hili limejengwa na mkandarasi mkuu ambaye ni SUMAJKT Construction Company Limited, kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT ambayo imekuwa ikishiriki miradi mikubwa ya kitaifa katika maeneo mbalimbali nchini, lakini kwa kushirikiana na wakala wa majengo Tanzania TBA ambao wamehakikisha jengo linakuwa na ubora wa aina yake. Lakini nikwambie SUMAJKT Construction Company Limited pia wamejenga makazi ya mkuu wa wilaya hii, lakini zipo ofisi za mkuu wa wilaya ya Kalambo nazo zimejengwa na SUMAJKT Construction Company Limited. Kwa hivyo yapo mengi ambayo kampuni hii inayafanya. Karibu sana, hii ni SUMAJKT TV. Mimi naitwa Florian Utahiwa. Tutayafahamu mengi, nitapata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi mtendaji na nitapata fursa ya kuzungumza, lakini wananchi watatueleza pengine jengo hili litaenda kusaidia kwa kiwango gani katika sekta ya maendeleo kwenye hii wilaya. Karibu sana Kalambo. Hii ni SUMAJKT TV.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta.
Leo ni siku ya kipekee, siku ambayo Mwenyezi Mungu amejalia tumepata ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo katika maeneo haya ya ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Kalambo tunatarajia muda mfupi ujao atatuzindulia rasmi jengo letu la ofisi kwa ajili ya matumizi ya watumishi na wananchi mbalimbali kupata huduma katika eneo hili. Haijawahi kutokea, yani kwangu mimi na watumishi hatukutarajia jambo kama hili, Mheshimiwa Rais kuja hapa na kutuzindulia jengo hili, maanake ni baraka kubwa. Mkuu wa nchi anapokuja katika eneo lako ni baraka kubwa sana. Mkandarasi SUMAJKT tunamshukuru sana, amefanya kazi kubwa na ya kizalendo mno, yani kujenga jengo kubwa kama hili kwa thamani hiyo, kwa kweli value for money tunaamini inaonekana, lakini kikubwa zaidi tunaomba aendelee kufanya hivyo katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, afanye kazi kwa kizalendo, lakini aendelee kuisaidia nchi yetu ya Tanzania kuhakikisha kwamba viongozi na watumishi wanapata makazi, ofisi na majengo mbalimbali kwa ajili ya kusaidia na kuhudumia wananchi wetu wa taifa letu.
Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasili katika eneo la Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kutoa neno la kumkaribisha. Karibu sana. Ni ishara rasmi ya ufunguzi wa jengo hili. Kwa heshima kubwa, 3, 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua rasmi jengo la halmashauri ya wilaya ya Kalambo.
Ujenzi wa jengo hili limegharimu jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 518 hadi kukamilika kwake, ikihusisha ujenzi wa majengo hayo niliyosema: jengo la utawala, jengo la cafeteria na jengo la mlinzi na nyumba na jengo la umeme kwa maana kama generator house. Vile vile uzio pamoja na mandhari ya nje kwa maana kama external landscape. Jengo limekamilika kwa 100% na liko tayari kwa matumizi. Kwa ujumla wake, sisi kama SUMAJKT Construction Company Limited tunafanya kazi zote za ujenzi wa majengo, barabara, mabwawa ya maji pamoja na kazi zingine zinazohusiana na ujenzi, na katika kiwango ambacho ni cha ubora mzuri kama inavyoonekana jengo letu, na kwa wakati na tunafanya kazi kwa wakati kulingana na upatikanaji wa fedha. Vile vile tuna wataalamu na watumishi ambao ni weledi, wenye nidhamu ya hali ya juu na wastahamilivu katika utekelezaji wa kazi na katika mazingira yoyote yale magumu ya kifedha, ya kimazingira. Tuna uwezo wa kuvumilia na kufanya kazi katika mazingira yote na kwa viwango na ubora na kwa wakati unaostahili.
Wakala wa Majengo Tanzania TBA ndiye mshauri elekezi wa ujenzi wa jengo hili pamoja na mandhari yote ya nje ambayo tunaiona. Haya ni matunda ya ushirikiano mzuri ambao umekuwepo kati ya mkandarasi pamoja na mshauri elekezi, kwa maana kati ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA na SUMAJKT wakati wote wa utekelezaji wa mradi huu. Kwa kweli tumekuwa na mashirikiano mazuri, na pale ambapo kumekuwa na maeneo ya kushauri kama consultants tumekuwa tukifanya hivyo, na wenzetu upande wa mkandarasi wamekuwa wakionyesha ushirikiano. Ndo matunda haya ambayo tunayaona siku ya leo kwamba jengo hili limekamilika na lipo tayari kwa ajili ya matumizi sasa.
Nikapata fursa ya kuzungumza na miongoni mwa wananchi wa Kalambo.
Kwa jengo la halmashauri ambalo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuja kulizindua kwa siku ya leo, litatusaidia vizuri wananchi pale ambapo tunapokuwa na changamoto kutatua kwa wakati mmoja, kwa maana ya idara zote zitakuwa ndani ya ofisi moja, tofauti na idara zingekuwa tofauti kwa majengo tofauti. Inampa ugumu mwananchi kuzunguka maeneo yote au kuzunguka kupata utatuzi wa changamoto zake ndani ya majengo mawili tofauti au matatu, lakini kwa jengo moja inaweza ikatusaidia kusolve tatizo moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia.
Jengo lile litarahisisha shughuli za maendeleo yetu ya Kalambo. Kwa hiyo sisi tunazidi kushukuru kwa sababu kujenga lile jengo tayari linatuletea faraja na maendeleo pia.
Basi Mheshimiwa Rais amemaliza ufunguzi wa jengo hili na hivi ndivyo ambavyo anaondoka katika maeneo haya. Shauku ya wananchi ni kuona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikileta maendeleo katika maeneo yao, na leo heshima kubwa ambayo wanakalambo wamepewa ni kumpokea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu katika uzinduzi wa jengo hili ambalo ndani yake zipo ofisi za mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Kalambo. Hii ni kazi ambayo imefanywa na SUMAJKT Construction Company Limited, lakini kwa usimamizi wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Mimi naitwa Florian Rutahiwa kutoka Kalambo, mkoa wa Rukwa, kusini magharibi mwa Tanzania. Uwe na wakati mwema. Karibu sana SUMAJKT, home of quality product and service.